Bryden, najua sio rahisi mwanamke kueleza hisia zake kwa mwanaume anayempenda, lakini mimi nimeshindwa kujizuia. Natambua wewe ni bosi wangu, ila Bryden, mapenzi hayachagui. Moyo wangu umekupenda wewe tu. Bryden, please, nateseka kwa ajili yako. Yaani halipiti hata lisali moja sijakuwaza, kwa sababu umenijaa kwenye akili yangu. Yaani yule mwanaume nilikuwa namuwaza awe mwanaume wa maisha yangu, asilimia zote unazo wewe Bryden. Najua nakosea kukuambia hivi, ila Bryden, hisia za mapenzi hazifichiki. Nataka tu ujue siwezi kuishi bila wewe Bryden. Bryden, please. I love you. Nikimwambia atakubali kweli? Au ndo nitaudanganya moyo wangu? Au nisubiri kuna siku na yeye atanipenda? Najua ni bosi wangu, ila moyo wangu ndio hivyo ushampenda. Hasa mimi nifanyeje? Au nijitoe ufahamu nimfuate nimwambie? Ili wazo la kumfuata sio zuri. Nitaanzia wapi?
Wewe Husna.
Abe bosi.
Kwa hiyo wewe umeamka umekuja kukaa hapo. Umesahau majukumu yako? Umeshaanza kuizoea kazi eh? Ha? Haya. Ona sasa naenda kazini sijanywa chai. Tulikubaliana kwamba kabla ya kuondoka niwe na kunywa chai nyumbani. Si ndio ulikuwa taratibu?
Samahani bosi, naomba nikakuandalie chai sasa hivi. Usije ukaenda kazini bila kula chochote.
Kama ulikuwa unatambua kwamba siwezi kwenda kazini bila kula chochote, ungefanya hivyo, sio kuja kukaa hapo. Hapo ndo nitakula chochote. Next time usirudie tena hivyo. Fanya majukumu yako. Amka asubuhi niandalie chai kabla sijaondoka ninywe chai. Nitaenda kunywa huko mbele kwa mbele, hata haina haja tena.
Siku nikikupata utaenjoy sana maishani mwako. Hautaulizia chai tu, bali utafanya kila kitu on time.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza niliko. Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na.
Unajua mke wangu una mambo za ajabu sana. Sisi tunakuja kukutana barabarani kama magari kweli.
Yaani Patu, hapa nimekuja kukutana naye kama emergency. Maana hali ya mgonjwa ni mbaya sana. Na hapa inahitajika hela ile apeleke hospitali. Na mimi ndugu zangu wamekuja wote wananiangalia mie. Na mimi sina msaada mwingine zaidi yako.
Kamila, unajua ni muda mrefu sana umeondoka nyumbani toka ulipokwenda kumuuguza huyo mgonjwa. Alafu isitoshe ndugu zako wote wanafahamu kwamba unaishi na mimi. Mimi si ningekuja tu huko. Kwa nini tumekuja kukutana huko barabarani? Na tena ingelikuwa ni vizuri zaidi kwa sababu ndugu zako wangeona najali kuhusu uwepo wa familia yako.
Yaani Patu, hilo swala la ndugu zangu kuona kwamba unajali kuhusu familia yangu halina maana kwa sasa. Maana hata ungesema uende kule hamna mtu angekuzingatia. Yaani kila mtu yuko busy, kila mtu anaekaeka ili tumpeleke mgonjwa hospitali. Mimi nilivyoona hela inahitajika ndio maana nimekutafuta wewe haraka haraka ili unisaidie.
Sasa kwa namna unavyonielezea hapa, mimi naona kama tunazidi kupoteza muda. Cha kufanya hapa, hebu twende pamoja ili kama ni kumpeleka hospitali tumpeleke.
Sasa Patu, hapo tena ukisema tuende wote watashangaa. Maana wote wanajua mimi huku nimekuja kuchukua hela. Haya mara wanione naenda na wewe. Yaani haina maana kwa sasa. Cha msingi hapo ungenipa tu hela, mimi nirudi zangu huko alafu tutakutana hospitali.
Okay. Mimi sina keshi hapa. Leo sikuwa na ratiba kabisa ya kutumia hela. Na sijui tunafanyeje.
Kama huna keshi nitumie. Nitumie kwenye simu.
Basi sawa, mimi nitakutumia wewe wahi huko hivyo.
Patu, ungenitumia sasa hivi.
Yaani Kamila, huwa ukiamuaga kusimamiaga jambo lako nalisimamia kweli kweli. Mimi nikajua umeenda hata kwa ndugu zako huko utakuwa umebadilika. Labda watakupigia makelele kidogo urudi kwenye ule uwepo wa kibinadamu. Yaani mpaka leo bado unaendelea kusuka ule msuko wa ndoa. Yaani unashindwa kuniomba hela kweli ubadilishe style. Eh? Mpaka leo unasukaga tu msuko. Why? Tayari.
Nishaiona, asante. Sasa mimi ngoja niwahi huko.
Hujaniambia mnaenda hospitali gani?
Ni hospitali ya mkoa.
Sawa, basi mimi mtanikuta hapa.
Sawa, wewe ukifika utanipigia.
Sawa. Mjitahidi sana huyo mgonjwa msimcheleweshe huko. Mtu anakuja kunisimamisha barabarani kama vitoto vya 2000 bana. Nakwaza sana.
Na mimi ushaona hela yako. Sasa inabidi uzingatie makubaliano yetu. Mimi nitakuwa nakutumia hiyo hela yako kila siku kama ambavyo umetaka. Ila yote kwa yote sina. Naomba hili jambo asijue mtu mwingine yoyote. Yaani ibaki kuwa siri yangu mimi na wewe. Tena narudia na kusisitiza, iwe siri haswa mimi na wewe. Clara.
Kumbe shoga yangu una siri zako na hutaki kuniambia.
Amna, ni kuna mtu tu hapa alikuwa ananiambia kwamba anajua nilipo. Kwa hiyo ndio nikawa namuomba asije akamwambia Patu, maana ataniponza.
Ah, wewe watangazie kila mtu. Yakikuponza utajua mwenyewe.
Hapo yenyewe inabidi tu nizime hii simu manake.
Alafu shoga yangu, hivi unajua Braden kuna tabia amezianza, nashindwa kumuelewa kabisa. Yaani nashindwa kuvumilia. Yaani Braden hanisikilizi kabisa. Anatoka nyumbani haniagi, anarudi hanisemeshi. Yaani tunaishi kama Ukraine na Russia. Muda mwingine najifanya mjinga, namuongelesha lakini hanijibu wala hanisemeshi chochote kile. Mimi ingekuwa ni ungefanyaje? Maana mimi nimevumilia, nimeshindwa. Nafikiria cha kufanya sijui nifanye nini.
Yaani udugu wangu kiukweli hata ingekuwa mimi angenishinda. Maana Braden inavyoonekana sasa hivi anafanya makusudi tu.
Hapo sasa utakuwa ushaanza kunielewa shoga yangu. Maana mwanzo ulikuwa unamtetea, unasema ni pombe. Haya, na sasa hivi
Hivi unadhani Clara mimi nilikuwa sielewi yale maneno yote aliyokuwa anaongea Brayden kwamba alikuwa anamaanisha? Ila mimi nilikwambia tu vile shoga yangu ili usijisikie vibaya. Yaani ndio ile ukisikia akufukuzia akwambii toka, ndio hivyo sasa.
Na ninachojiuliza, kwa nini Brayden amekuwa hivyo? Kwa nini amebadilika kiasi hichi? Yaani nawaza, siamini Brayden amebadilika kiasi hichi.
Hamna, yani hapo mamangu ndo inabidi tu uelewe sasa. Maana teo ulishaniambia kwamba mwanaume anakupenda kipindi ambacho una kitu anachokitaka. Hicho kitu kikitoweka na yeye anakuacha. Kwa hapo shoga yangu inabidi tu ufikirie cha kufanya. Kama ambavyo Brayden ameanzisha hiyo attitude yake, na wewe ujaribu kufikiria kama ni kuondoka uondoke tu. Alafu kwanza wanaume wapo wengi tu huko nje wenye upendo ambao wanajua kujali. Kwa hiyo yani hebu tu jaribu kufikiria. Usiumize kichwa kwa kujifariji mwenyewe. Yaani kama Brayden alivyoamua kufanya maamuzi yake na akaanza hizo attitude zake, na yeye fanya maamuzi. Kama ni kuondoka ondoka, shoga yangu. Yaani bora iwe mbwai tu.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe.
Huyu mwanamke ananionaje? Yaani amekuja kuniweka hapa alafu hapatikani kwenye simu. Anipotezea muda sana huyu. Yaani masaa 5 alafu hapatikani kwenye simu. Au huyo dada yake atakuwa amezidiwa nini? Lakini hata kama amezidiwa kweli ndo azime simu, hii haiwezekani bwana. Kweli amenichomesha leo. Ila hili ndo tatizo la kutokuwa na mawasiliano kwa upande wa ndugu wa mwanamke.
Tayari. Sema hapa inabidi tu nikahakikishe.